Na wananchi wa kijiji cha Ngadinda kata ya Gumbiro wilaya ya Songea mkoani Ruvuma wameulalamikia uongozi wa kijiji hicho kuwa umeshiriki kula njama ya wizi wa mbao za zaidi ya 1,000 ambazo zilikuwa zitumike kutengeneza madawati ya shule ya msingi na sekondari katani hapo kama ilivyoagizwa na Rais John Pombe Magufuli. Huyu hapo Godfrey Nilahi, yeye anatupasha zaidi.
Wakiongea na Channel 10 kijijini hapo, wananchi hao wamesema waliitikia wito wa rais kwa kuchangia kila mwananchi shilingi 2500. Jambo la kushangaza, viongozi wa kijiji wamegeuza mradi huo kuwa sehemu ya kujinufaisha baada ya kupata taarifa kuwa mbao zaidi ya 1000 zilizochanwa zimeibiwa. Viongozi hao hawakuchukua hatua zozote.
Niseme tu bado pana mapungufu na hii kamati iliyokuwa inasimamia huku polini, kwa sababu kumruhusu mtu achane zaidi halafu anapakia yeye mwenyewe kamati bila kunani, ndio hicho kweli kinachozungumza hapo kijijini kwamba pana uzembe umefanyika na kamati yetu.
Sasa tuliona mapungufu yale kwa muda mrefu, tukaja kuishawishi serikali ngazi husika ya meza, lakini wakawa tuambia ule ni uongo tu. Sasa ukweli ndio umejulikana kama hivi nilivyokuwa naona watu wamekamatwa huko.
Kilichofanyika sasa, serikali ilikuwa haichukui jukumu lolote. Kwa hiyo baadaye zikaonekana zile mbao zinakamatwa katika maeneo mbalimbali na serikali ilikuwa haichukui jukumu lolote. Sasa
Wamesema mbao zimeibiwa mara tatu kwa nyakati tofauti. Awamu ya kwanza 460, ya pili 370 na ya tatu 380. Kati ya hizo zilizokamatwa na idara ya maliasili ni 380 na zingine zote ziliuzwa na mtu aliyetajwa kwa jina la Juma Ndango aliyekuwa mchanaji ambaye hakuwa na kibali cha kuchana mbao katika msitu wa kijiji cha Ngadinda. Awamu ya kwanza kwenye gari walikuwepo wahusika wa geti la ushuru wa mazao ili zivushwe bila kukaguliwa, na awamu ya pili lilitumika gari la serikali. Walipozuiliwa kwenye mageti walikata kamba.
Katika kuchukua hizo vazi na mtu wa geti alihusika, na niliwauliza mbona huyu anahusika hapa, anasema wewe haya ya kuhusu.
Mwenyekiti wa kijiji Sabasi Mgao amekiri kuwa ni kweli mbao zimeibiwa na mpasuaji. Licha ya mhusika kukiri wizi huo, hakuna hatua za kisheria zilizochukuliwa.
Swala hili limejitokeza kwamba tumeibiwa mbao na hizi mbao zilikuwa kwa ajili ya madawati. Siku ya Ijumaa, yeye Jumamosi usiku akaenda tena matrekta kwenda kuchukua tena zile zile ambazo alishazikabidhi, akaondoka nazo bila taarifa ya kamati wala kijiji. Kwa hiyo akazitorosha tena zile. Sasa bahati nzuri, kumbe watu waliziona wakati anapitisha. Kwa hiyo wakamjulisha katibu wa mbunge, na katibu wa mbunge na yeye akatoka kule na mali asili, kwa vile hizo mbao zilipotoroshwa hapo zilikuwa kijiji jirani cha Gumbiro. Kwa hiyo yule nani mali asili akatoka kule na yule katibu wa mbunge wakaja pale wakazikuta zile mbao. Halafu yule katibu wa mbunge akatoa taarifa kwa sisi kwamba kuna mbao kweli zimekamatwa, na tulipomuuliza huyu tuliyemkuta na mbao hizi, anasema ni mbao za madawati.
Kutokana na wizi huo, mpaka sasa kata ya Gumbiro haijachonga dawati hata moja, zaidi ya mgao wa madawati 40 ya halmashauri kati ya 117 yaliyohitajika. Geoffrey Nilahi, Channel 10, Songea.